Langu ni Mohamed Rashid Ali, ni msaidizi wa makamu wa pili wa rais. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha ofisi na kuchukua taarifa ni baadaye kumpelekea mkuu ili serikali ione nini kinaendelea na baadaye kuweza kutoa tena kauli nyingine au tamko jingine. Ndugu wananchi, tumesikia taarifa iliyotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya Zanzibar kutokana na tafiti au uchunguzi zilizofanyika kwa mkemia mkuu wa serikali, maji yamebainika yana vimelea. Kwa hiyo kama serikali kama ni baba imeshatoa zuio la utumiaji wa maji haya kwa sababu madhara yanaweza yakawa makubwa kuliko hilo tunalotegemea la tiba. Kwa hivyo kama serikali inatoa tamko wananchi wake wasitumie maji haya kwa wakati huu, na taratibu nyingine zitafuata kama za kuweka utaratibu wa kuweza kupatikana haya maji, kama chunguzi nyingine ambazo zina tafiti nyingine ambazo zinafanyika kupitia AZAWA na taasisi nyingine. Kwa hiyo tunachokisisitiza, mkusanyiko uondoke na warudi katika maeneo yao, waendelee na shughuli mbalimbali za kiuchumi, na kama taarifa baadaye serikali itatoa nyingine, basi watapata kwa kupitia vyombo vya habari, lakini kwa muda huu imewekwa zuio la kutokutumia na kubakia katika maeneo haya. Serikali haipendi itumie nguvu, lakini ikibidi inaweza ikatumia, kwa sababu tayari kupitia serikali ya wilaya imeshatoa taarifa za watu kuondoka, lakini bado wananchi wengine hawajakubali kuitikia huo wito. Kwa hivyo bado serikali inapenda wananchi wake, inapenda wasipate madhara ya maradhi mbalimbali ya mlipuko kama hayo ya kipindupindu ambayo kwenye taarifa imetolewa kwamba uwezekano wa kupata maradhi ya kipindupindu upo mkubwa, kwa sababu wananchi wapo karibu, wanafanya haja zao zote hapa hapa. Kwa hivyo badala ya kutumia hayo maji kwa imani zetu, sasa ikawa ni chanzo cha kupata hayo mlipuko. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuona kwamba namna gani serikali iweke miundombinu ya kuweza kuona kwamba kwa imani zake mtu aweze kutumia, lakini kwa hivi sasa kwa mazingira haya hayafai kutumia. Kwa hivyo naendelea kusisitiza tena wananchi wasitumie maji haya, na madhara yake kama wataalamu wa afya walivyozungumza kwamba huwezi kuyaona kwa siku moja au mbili, na huwezi kusema kwamba pengine kuharisha ndio chanzo au ndio dalili ya kupona. Kuharisha madhara makubwa ya kupoteza maji, na matokeo yake kama tunavyoona maradhi kama ya kipindupindu, ukipoteza maji kwa muda mfupi unaweza ukapoteza maisha. Kwa hivyo tufuate maelezo ya wataalamu, tusiwapinge. Na mwisho mimi nilikuwa naasa kwamba mbali na imani zetu hizi za kiroho za kutumia haya maji, lakini bado tuendelee kutumia vituo vyetu vya afya na hospitali ambazo serikali imewekeza, imetoa nguvu nyingi za kujenga vituo vya afya pamoja na hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa maradhi yetu pamoja na tiba. Kwa hivyo tusipuuze na tuendelee kufanya uchunguzi, kwa sababu hata kama kwenye dawa asilia, basi muhimu kwanza kupata uchunguzi, ujue una matatizo gani, baadaye tena ndio unatafuta matibabu yako mwenyewe, aidha ya kijamii, ya kiroho au ya kihospitali. Asante sana.
Na pengine sasa nilitamani kujua kwamba pengine mtawajengaje kisaikolojia wananchi ambao waliokuwa naamini maji haya ni dawa.
Kwa kweli tumejipanga kwa kupitia maeneo mbalimbali, Wizara ya Afya kwa kupitia kitengo chake cha elimu ya afya kutoa elimu ya kutokuyatumia haya maji. Tayari tumepanga mikakati mbalimbali kama kwa kupitia mashehe na maimamu, hata kuanzia kesho kwenye sala ya Ijumaa tunategemea kwamba tutatolewa elimu hizo, lakini kwenye mihadhara ya kina mama na maeneo mengine mbalimbali Zanzibar nzima, sio Pemba tu au sio kaskazini. Hilo tumejipanga na hilo. Lakini kama narudia tena kusema kwamba si rahisi kumuondoa mtu katika imani yake ya kiroho. Imani ya kiroho ni imani kubwa sana. Kwa hivyo tutaendelea kuwapa elimu na atakayepata Atakayeelimika basi ataona umuhimu wake kweli, na tunategemea kwamba watafuata elimu hizo zitakazotolewa.